Karibu sana mfuatiliaji wa Raylisha Online TV, ukiwa unaendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kila kona ya Tanzania. Kama umeshakwisha kusubscribe channel yetu, basi nikwambie hongera kwa kuendelea kuwa sehemu salama ya kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Na sasa nakuletea uchambuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya Mwadui Football Club, ambako Yanga leo walikuwa wakijilinda wakiwa dimbani, ambako walikuwa ugenini nje ya Dar es Salaam kabisa, ambako golini kulikuwa na mabadiliko makubwa, ambako Kindoki ndio alikuwa golikipa, lakini pia leo ameanza Paulo Shaibu Chikupe, Gadeli Faisal Toto Ngasa, Mrisho Halfan Ngasa ameanza maka, lakini Tambwe pia akiwepo Makamba naye pia ameanzia ndani leo katika first 11 ya kwao, lakini pia Jafar akiwa ndio wachezaji walioanza. Mabadiliko ambayo Yanga wameyafanya ndio yaliyofanywa na benchi la ufundi la Yanga ndio yamesaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ya magoli 2-1 ambao wameweza kupata dhidi ya Mwadui, ikiwa ni ushindi pia wa kwanza ndani ya msimu huu tangia waweze kuanza msimu huu, ushindi wa kwanza uliopata nje ya Dar es Salaam, mchezo wa kwanza nje ya Dar es Salaam ligi kuu msimu huu, Yanga wanapata ushindi dhidi ya Mwadui na kuendeleza rekodi ya kutokupoteza mchezo wote hadi sasa. Mwadui Football Club ambako wenyewe mapema sana walianza kulisakama lango la Yanga, lakini hawakuweza kufanikiwa kuwafunga mapema, ambako dakika ya 10 Makambo akaweka goli dakika ya 10 kwa kuwafungulia Yanga milango na kuweza kupata goli hilo, lakini dakika ya 40 kabla kipindi cha kwanza kijaisha, Mwadui wakasawazisha goli hilo kupitia Salim Aye ambaye yeye aliamua kusawazisha na kufanya mchezo kuwa sawa. Basi waliporejea kunako dakika zingine zijazo kipindi cha pili baadaye, Mrisho Halfani Ngasa mkongwe huyu ambaye amerejea Yanga baada ya kuelekea katika timu mbalimbali kwenda kucheza, kuweza kufunga goli la pili na goli la kuwa la msumari full time. Yanga 2 Mwadui 1. Katika mwendelezo wa taarifa zetu pia kumbuka leo ligi kuu Vodacom Tanzania bara iliendelea na mchezo huu wa Yanga ambao umemalizika, lakini pia wakati huu pia mchezo wa Azam umeshakwisha kumalizika dhidi ya Ruvushooting. Kwa hiyo mchezo huu umesababisha pia msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara kusimama kwa staili hii hapa. Namba 1 ameshikilia Azam Football Club wana lambalamba hawa akiwa na pointi 30, Young Dar es Salaam Africa nafasi ya pili pointi 29, Simba Sports Club nafasi ya 26 ambako wenyewe watacheza na Lipuli mchezo unaofuata. Lakini Mtibwa Sugar wako nafasi ya 4, Coastal Union nafasi ya 5, nafasi ya 6 JKT Tanzania wakiwa na pointi 19, Mbeya City nafasi ya 7 wakiwa na pointi 19, nafasi ya 8 wako Mbao Football Club wenye pointi pia 19. Nafasi inayofuata ni Singida United wana pointi 18, Kagera Sugar wanafuatia pointi 17, KMC Football Club ambayo wenyewe hawa wana pointi 16, Ruvushooting ambao leo walikuwa wanacheza na Azam baada ya kuweza kufunga magoli 2-1 wana pointi 16, wamesalia pale pale katika nafasi yao. Stand United wana pointi 14. Mwadui Football Club wenyewe wana pointi 13, lakini Ndanda Football Club na wenyewe pia wangali wana pointi 13 ambazo wamefungana pamoja na Mwadui, lakini pia Alliance Football Club pia wamefungana wakiwa na pointi 13. Lipuli wenyewe ambao watacheza na Simba Football Club wana pointi 12, ambako ukitazama kwa kina hapa nafasi tatu za mwisho ambazo ndo wanaburuza mkia hawa ni African Lion wakiwa na pointi 11, Tanzania Prison pointi 10, lakini Biashara kutokea mkoani Mara wenyewe pia ndio ambao wanaburuza mkia kabisa, ambao wanashikilia nafasi ya mwisho wakiwa na pointi 10, ambako taarifa hizi pia tumeweza kusogezea moja kwa moja. Lakini magoli ambayo leo yamefungwa na Azam FC dhidi ya Ruvushooting ni magoli yaliyofungwa na Ramadhani Singano mapema sana kati akifungua wigo wa magoli, lakini baadaye pia wakasawazisha Ruvushooting, lakini aliyemalizia kazi na shughuli ikakamilika ni Coutinho ambaye amehakikisha kwamba Azam leo wanaondoka kidedea na kuibuka kidedea katika mchezo huu ambao ulikuwa ukichezwa saa 1 za usiku umeweza kukamilika na tukaweza kukuletea pia msimamo huu wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Mimi ni mwanamchezo mwenzako jezi namba 4 mgongoni, beki kisiki nisihitaji mzani wa Modimbani, niite Kevin Novati. Relax, kuwa makini kupokea taarifa zetu kwa muda wowote ule. Hii ni Raylisha Online, subscribe, bonyeza kengele kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali. Niseme nashukuru kwa wahisani wetu ambao ni nyie subscriber wetu wa karibu zaidi. Kumbuka hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tumekamilisha kwa staili hiyo. Niseme mpaka wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Kwa heri na wakati mwema.